Wazazi wametakiwa kuwa na juhudi kwa kuwafuatilia watoto wao katika masomo ili kuwajengea uwezo mzuri darasani. Akizungumza katika kikao cha utoaji taarifa ya matokeo ya mitihani ya kitaifa ya kidato cha pili, darasa la sita na darasa la nne mwaka 2018, amewataka wananchi kuwa na mashirikiano na walimu kwa kufuatilia masomo ya watoto wao.
Wetu wizara tunasimamia kuweka mazingira bora ili wananchi wetu wazidi kupata elimu ambayo wanastahiki. Lakini kama tunavyosema, tunatoa shukrani kabisa kwa wazee pamoja na walimu, lakini juhudi pia lazima zichukuliwe na wazazi, na sio katika kumwangalia mtoto katika kumstiri au kumweka nyumbani na kumtunza, na pia tukazane katika kuwalea watoto na kuwafuatilia matokeo yao tangu darasa la kwanza. Unamtayarisha mtoto la pili. Nyinyi wenyewe nimeona kwamba sasa hivi Zanzibar hatupungui idadi ya wananchi, tunaongezeka kila siku. Sasa wito wetu ni kwamba wazee wazidi kushirikiana na kamati za skuli kama alivyosema naibu katibu mkuu, na sisi pia tutachukua juhudi zaidi za wizara. Tunaamini kama Mheshimiwa Rais bado ana imani kubwa na waziri wetu pamoja na mimi mwenyewe kuwepo hapa pamoja na walimu wetu wote katika maskuli zote za sekondari pamoja na za primary. Kwa tutachokifanya tutachukua juhudi zaidi za kufuatilia. Hatuwezi kuona majibu yanayostahiki ambayo nyote mkapata mkaridhika, lakini juhudi sote sisi tutachukua upande wa wizara pamoja na wazee na walimu, na hilo ni jambo ambalo ni la uhakika. Tumekuwa tunafanya haya, lakini pia tutafanya utafiti wa kina kuangalia katika maeneo ya mwambao, hasa katika maeneo ya bahari, katika visiwa, kwa sababu kama nilivyosema kisiwa cha Uzi mwaka huu kwa bahati nzuri au bahati mbaya hakuperform vizuri, lakini Tumbatu tumefanya vizuri, tumemsikia naibu katibu mkuu. Sisi tutafuatilia sasa kuangalia, na tutakuwa tunasema ukweli kama alivyosema naibu katibu mkuu, tutakupeni data na matokeo ambayo yanastahiki ya ukweli, lakini lazima katika mwaka ujao mtaona tofauti ambazo zitaenda kutoka mwaka huu.
Wizara ya Elimu imetangaza matokeo ya kidato cha pili na darasa la sita na la nne ambapo ufaulu umeongezeka kwa madarasa hayo. Akizungumza na waandishi wa habari visiwani Zanzibar, naibu katibu mkuu taaluma Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Madina Mjaka Mwinyi, amesema licha ya ongezeko la ufaulu kwa mitihani hiyo, lakini kunaonekana kuna baadhi ya masomo kama hisabati ufaulu wake ukiwa chini.
Jumla ya watahiniwa 23,907 sawa na asilimia 73.25, wakiwemo wanawake 13,986 sawa na asilimia 42.85 na wanaume 9,921 sawa na asilimia 30.40. Kati ya watahiniwa wote waliofanya mtihani huu wamefaulu. Wanafunzi 8,719 sawa na asilimia 26.73 hawakufaulu. Ufaulu huu kwa mwaka 2018 umeongezeka kwa asilimia 0.97 ikilinganishwa na ufaulu wa asilimia 72.28 wa watahiniwa kidato cha pili waliomaliza elimu ya msingi wakiwa darasa la sita mwaka 2017. Katika mitihani ya darasa la nne ufaulu wa masomo umeongezeka kwa mwaka 2018 ikilinganishwa na mwaka 2017 ambapo somo la sayansi linaongoza kwa kuwa na ufaulu wa juu wa asilimia 90.0 ikifuatiwa na somo la dini lenye asilimia 87.7 na somo la hisabati ndio lenye ufaulu mdogo wa asilimia 60.7.
Hata hivyo, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Abdalla Mzee, alikuwa na haya ya kuongezea kuhusiana na somo la hisabati na sayansi.
Performance yake ni mbaya. Tunakiri performance ya hesabu ni mbaya, na ukifuatilia kuanzia huko chini, mojawapo ni kama hiyo aliyosema naibu mwenzangu kwamba tunajenga hiyo dhana ya kwamba hesabu ni ngumu. Hesabu ni ngumu, kwa hivyo wengine wanaamua hasa mimi hesabu siitaki. Pili, lazima nikiri kwamba ni moja katika somo ambalo tuna matatizo makubwa ya walimu. Hilo lazima tukiri kwamba ni somo ambalo lina upungufu mkubwa wa walimu ukiangalia, ukilinganisha na masomo mengine, lakini iko mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya katika kuinua ufundishaji wa hesabu. Kwa mfano, tuna program sasa hivi inaendelea kwa walimu wa msingi juu ya kufundisha walimu Mafunzo ya walimu kazini kwa walimu wanaofundisha msingi juu kwa somo la hisabati, sayansi na Kiingereza. Kama mnavyofahamu, darasa la 5 na la 6 tunatumia lugha ya Kiingereza katika nini. Kwa hivyo tuna mradi unaofundisha hilo. Pili, tuna mradi mkubwa wa kuwageuza walimu ambao fani yao ni masomo ya niseme masomo ya sanaa, kuwageuza kuwa ni walimu wa masomo ya sayansi.
Ufaulu kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 73.25 kwa kidato cha pili, darasa la sita asilimia 96.3 na darasa la nne asilimia 70.4.